Spiritual wife. Inakuja mara ngapi?
Inakujaga usiku saa 11 hivi.
Asubuhi. Umeoa miaka mingapi?
Hapana. Miaka karibu 10 na kitu.
Hiyo roho ulianza ya spiritual wife ulianza kuiona lini?
Zaidi ya miaka 10.
Zaidi ya miaka 10. Kuna watu ukizaliwa unapatiwa mwanamke wa kiroho. Kuna spiritual wives za huku mtu anaweza kukurushia, na hiyo unaweza pambana nayo, tukuombee kwa haraka itoke. Lakini kuna ingine inaitwa ya family faulty foundation. Unazaliwa hivi ukiwa kijana, yeimo ya kadhambi yewa, huyu ndio mke wako. Manjini ya huko kwenu, ile ulikuwa unaona baba yako anamwagia pombe, anasema kunywangi hapo, anasema hiyo moja, huyu ataoa hiyo. Na wanajua hii story yote naongea. Sasa wewe ndio uliokoka lakini ukapuuza kila kitu, na hata ya hapa tukikufundisha unapuuza, ndio unaona kuna shida. Sasa over how many years without marriage?
Zaidi ya miaka 15.
15 good years.
Miaka mingi.
Hii roho inakuja kila asubuhi.
Lakini nikiomba inaachanga.
Saa zile uko na moto ya maombi haikuji, inangojea ukienda chini. Inakuja. Inakujanga na sura za watu wa wapi, ama ni watu wale unawajua ama ni watu usiowajua?
Watu sijui.
Watu wajui. Hii ni mizimu ya kifamilia. Hii ni mizimu ya kifamilia. Sasa inafanyangwa hivi, mtu anapozaliwa, your people they hand over you to this spirit. It converts you to be their husband. Sasa unakuta you can't get married or you can't marry because already from the beginning when you was born, and if dedication was done against you, it is an altar to be broken. We are going to pray for you, but you must also work hard in matters of the altar. Don't neglect these messages we are teaching you here, because kama hautavunja hiyo, ile pepo itaendelea kuwa na nguvu sana. Lakini ukiamua, ukiamua, ukiamua tu, Mungu anaamuanga hapo. Shh, out, out. Toa mwanamke, toa mwanamke. Give me fire. Give me fire. Mwanamke wa kiroho, chomeka na moto, chomeka na moto. Wacha tutumie kila mahali. Jini ya kiroho, toka wende, toka wende, toka wende. Wewe ni nani hapa? Wewe ndio nani hapa? Ulitumwa hapa na nani? Huyu ni mume wako? Ah! Utaenda, utaenda. Roho mwanamke, utaenda. Fungua yeye, fungua. Tumeni moto hapa. Jini ya kiroho iliyomuoa, mizimu ya kifamilia iliyomuoa inatoka. Give me fire. Come out. Out. Lia wende, lia sana, sana wende, lia wende. 1, 2, 3 in the name of Jesus. Au unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya, haufananishwi na kitu kingine. I cover you with the blood of Jesus. 15 years. 15 years is a lot. My Father and my God is a restorer of life. I pray for restoration. May God touch your body. May God touch your spirit. May God touch your soul. I separate you from evil family dedication. Every spiritual evil marriage that took place over your life, it is nullified. It is broken in the name of Jesus Christ of Nazareth. And from today, by the grace of our Father, Apostle Dr. James Maina Ng'ang'a, I decree and declare restoration and restitution over your life. Uregeshewe na uregeshewe na faida kwa jina la Yesu. You are free in Jesus' name.